Yesu Kristo atukuzwe waumini. Yesu Kristo atukuzwe Baba.
Amen.
Kwa majina naitwa Rebecca Boaz, naishi Kijitonyama.
Rebecca.
Rebecca Boaz, naishi Kijitonyama.
Ehe.
Mimi napenda kumshukuru Yesu wa Kuhani Sila kwa sababu ameendelea kunipigania, ameendelea kunitetea, kwa maana vita nilionayo ni kubwa sana. Lakini hata hivyo Yesu ameendelea kunishindia. Tulipokuwa katika semina wiki hili, siku ya Ijumaa, wakati tunaendelea na ibada, ikaonekana maadui zangu wamejipanga upya, wakitaka kunifanyia wanavyotaka, yani wanataka mimi kuniua. Lakini Yesu wa Kuhani Sila ameendelea kunitetea, ikaonekana kwamba kile kitu ambacho kimetumwa Baba akakiona. Kwa hiyo ikabidi tulivyomaliza ibada tukaondoka na makuhani karibu wanne wote kwenda kufanya maombi pale. Nimefanya maombi ya nguvu. Bahati nzuri kile kitu kilichokuwa kimetumwa kikaonekana. Napenda kumshukuru Mungu sana.
Pigie Yesu makofi.
Kwa sababu kila shetani anapojaribu kutaka kuniumiza, basi mipango yake inafeli na itaendelea kufeli katika jina la Yesu. Nakushukuru sana Baba.
Shangilia kwa makofi ya juu juu kabisa.
Asante sana Baba.
Yesu Kristo atukuzwe. Yesu Kristo atukuzwe kwani.
Amen.
Kwa majina naitwa Mariamu Isa. Mimi namshukuru Mungu, namshukuru Kuhani Sila pia. Nina ushuhuda kupitia mafuta makali ya Ijumaa ile ambao kulikuwa na hapana amani kwa wabaya. Mafuta yale tulipowekwa kwa mara ya kwanza, nadhani kanisa zima walilia. Mimi ninashukuru, nilikuwa nasumbuliwa sana na UTI. Mpaka nikadhani kwamba figo zangu labda zina shida. Kila wakati nikienda hospitali UTI haziishi. Nilivyochukua yale mafuta, nilivyoyapaka, kwa sababu nilikuwa naumwa sehemu hizi huko, nikapaka, kusema ule kweli matatizo yaliisha tangu siku ile ile. Sikuumwa tena.
Pigie Yesu makofi.